السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada itakuwa ni tafsiri ya sura mbili, Al-Falaq wan-Nas part 1. Hizi sura mbili zimeshukia wapi? Sura mbili hizi ni madania, zimeshukia Madina. Ma sababu nuzul, nini sababu ya kushuka hizi sura mbili? Sura mbili hizi zimeshuka kwa ajili alilogwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alilogwa na nani? Alilogwa na Labid ibn al-Asam, Labid ibn al-Asam al-Yahudi. Alilogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Labid ibn al-Asam ambaye ni Myahudi. Alimloga kwa kitu gani? Amemloga bimushti wa mushatati. Amemloga kwa chanuo alilokuwa anachania nywele zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mushatati, na nywele za Mtume, kwa sababu mchawi anapotaka kukuloga lazima achukue kitu unachotumia, kitu chako ndicho anakuloga nacho. Kwa hivyo amefanikiwa kuzipata nywele za Mtume na lile chanuo la Mtume ambalo analochania nywele zake. Uchawi aliuweka wapi? Uchawi baada ya kumloga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuweka huu uchawi fi jufi tal'ati zakari tahta ra'ufati fi bi'ri Dharwan. Uchawi aliuweka katika jufi. Jufi manake ni kifuniko cha kole. Tal'a manake ni kifuniko, tal'i manake ni kole, kole la mtende. Uchawi aliuweka katika ndani ya kifuniko cha kole la mtende la kiume. Zakari, maana akasema zakari, yani kole la mtende, kifuniko kile kinachofunika kole la mtende la kiume. Yani lile kole la mtende ni la kiume, kwa maana lile kole la mtende ni la kiume, halizai. Ndio akasema nini? Jufi tal'ati zakari, yani uchawi ameuweka ndani ya kifuniko cha kole la mtende la kiume. Lile kole la mtende halizai, ndio kaweka mule. Alivyoweka mule ule uchawi katika kile kifuniko, alafu akapeleka akaweka akauweka ule uchawi tahta raufa. Raufa ni jiwe kubwa, jiwe kubwa ambalo liko ndani ya kisima cha Dharwan. Yaani ule uchawi aliufunika kwa jiwe kubwa. Hili jiwe linaitwa raufa, kwa Kiarabu linaitwa raufa, fi bi'ri Dharwan, katika kisima cha Dharwan. Yaani ule uchawi ameuweka mule, na ule uchawi ule alichukua kamba akaifunga mafundo 11. Sasa yale mafundo akawa anayapuliza yale mafundo kwa maneno anayoyasema ya kichawi anayoyajua yeye mwenyewe. Basi ule uchawi ulimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtihani. Uchawi ni mtihani, hata mtume na yeye anapatwa na mtihani, kwa sababu ule mtihani Mungu ametupangia mtihani kwa ajili nini? Atuingize peponi. Kwa hivyo uchawi ukampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameumwa miezi sita. Miezi sita. Jibrili aliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfahamisha, akamwambia, ya Rasulallah, umelogwa. Ni nani aliyekuloga? Aliyekuloga ni Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Ni Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Amechukua chanuo ulichokuwa unachania nywele zako, na nywele zako zile ukichana zinakatika, amezichukua na akachukua kamba akafunga mafundo 11 na ameuweka uchawi katika kisima cha Dharwan tahta raufa, yani akaufunika ule uchawi na jiwe kubwa linaitwa raufa. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anaumwa sana, na Mtume sallam alikuwa anajiona anamuendea mkewe Bibi Aisha, na hali ya kuwa kwa uhakika hamuendei mkewe. Alikuwa anajiona anawaendea wake zake, na hali ya kuwa hawaendei wake zake. Yani huo ni uchawi umempata kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofahamishwa mahali ulipo uchawi na Malaika Jibril, Malaika Jibril alimshushia Mtume hizi sura mbili wakati ule ule, Suratul Falaq na Suratul Nas, ili azisome na amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde na shari za wachawi na amlinde na shari za viumbe vyake vyote. Kwa hivyo Mtume sallam alivyojua mahali alipoambiwa mahali ulipo uchawi, alimtuma Aliyan, alimtuma Ali wa Zubair wa Ammar ibn Yasir waende katika kisima cha Dharwan, watakuta jiwe chini, watakuta jiwe kubwa, alafu walete vile vitu vilivyofunikwa ndani ya lile jiwe. Kweli Sayyidina Ali na Ammar ibn Yasir na Zubairi walikwenda, maana lile jiwe kubwa, wakalinyanyua lile jiwe, wakakuta mule kuna kifuniko cha kole la mtende. Wakafungua kile kifuniko, wakakuta ndani ya kile kifuniko cha kole la mtende Kuna nywele za Mtume kweli, mule kuna nywele za Mtume na kuna chanuo alichokuwa anachania Mtume nywele zake, na mule kuna nini? Kuna uzi au kamba imefungwa mafundo 11. Basi wakamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akawa anayafungua yale mafundo 11. Kila akifungua fundo moja Mtume anajikuta nafuu, mpaka alipomaliza kuyafungua mafundo yote 11, Mtume akajikuta mzima, ni mwenye nguvu kwa 100%. Kumbe alifungwa na ule mchawi. Yale mafundo 11 yamemfunga Mtume, yani asiwe na nguvu hata ya kunyanyuka kitandani, amelala anaumwa. Alipomaliza kuyafungua mafundo 11, Mtume amekuwa na nguvu, anaweza hata kukimbia, wakati alikuwa hawezi hata kunyanyuka kitandani, yani amefungwa na huyu mchawi. Alafu Mtume sallam akawa vile vile anasoma ili sura mbili, Qul a'udhu birabbil falaq, mpaka akamaliza Qul a'udhu birabbin nas, akawa mzima Mtume sallam kwa 100%. Kwa hivyo mtihani huu umempata Mtume, ndio akashushiwa hizi sura mbili. Ameshushiwa hizi sura mbili hizi ili azisome mara kwa mara kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde na shari za wachawi, si shari za wachawi tu, shari za viumbe vyake vyote na umati wake vile vile. Wazisome sura hizi kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na shari za wachawi na shari za viumbe vyake vyote. Allah anasema Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbil falaq. Adha ya'udhu auza, kitendo adha ya'udhu kina maana alijikinga, anajikinga. Fi'lu amri yake inakuwa udh, jikinge. Alijikinga, adha alijikinga au alijilinda. Hii inaitwa, watu wa lugha ya Kiarabu wanaita fi'lu lazim, kitendo cha lazim hakileti mafuul. Yani kitendo cha lazim maana yake ni kile kitendo hakimvuki mtendaji na kuingia kwa mwenye kutendwa kwa nafsi yake, bali kitendo hiki ili kimvuke mtendaji na kiingie kwa mwenye kutendwa mpaka kisaidiwe na herufi ya jari. Lakini kitendo cha mutaaddi, maana ya kitendo cha mutaaddi ni kitendo ambacho kinamvuka mtendaji na kuingia kwa mwenye kutendwa kwa nafsi yake. Lakini hiki kitendo kilichokuwa hapa, adha yaudhu, alijikinga au alijilinda. Yaudhu, anajilinda. Udhu, jilinde, mfilu lazim, jilinde. Lakini kinakuwa mutaaddi kwa kusaidiwa na herufi ya jari, na hapa kumeingia herufi ya jari bi, albau harfu jari, birabbi, albau harfu jari, wudiat litadiyati lfi'li lazim. Hii be hii ya herufi ya jari imewekwa hapa, Allah ameiweka hapa kwa ajili ya taadia, kwa ajili ya kukifanya hiki kitendo cha lazim kimvuke mtendaji na kiingie kwa mwenye kutendwa. Sasa tafsiri yake unavyotafsiri, maana msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili umetafsiriwa makosa. Mimi ninasema kwa ajili ya kusomesha. Sisi tumekwenda Misri kusoma, hatukwenda Misri kucheza mpira. Kwa hiyo lazima tusahihishe vitu vilivyokosewa. Kwa hivyo msahafu uliotafsiriwa wametafsiri namna hii.
Qul, sema, a'udhu, ninajikinga, ninajikinga birabbil falaq, ninajikinga kwa Mola wa viumbe. Kwa hivyo alfalaq hapa bimaana asubuhi, alfalaq bimaana asubuhi, imetafsiriwa na tafsiri Ibn Kathiri na tafsiri zote wametafsiri namna hii. Alfalaq bimaana asubuhi wa walkhalq, ina maana ya asubuhi au alkhalq, maana yake viumbe. Kwa hivyo birabbi subuhi unaweza kuitafsiri birabbi subuhi, kwa Mola wa asubuhi, au unaweza ukaitafsiri zote hizo zimetafsiriwa na wanavyoni, au unaweza kuitafsiri birabbil falaq, yani birabbil khalqi, kwa Mola wa, kwa Mola, unaweza kutafsiri Mola wa viumbe, rabbil khalq, Mola wa viumbe. Sasa hii msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili, walipotafsiri sema ninajikinga au ninajilinda kwa Mola wa viumbe, hapa wamekosea katika kitu gani? Wamekosea katika kuitafsiri hii a'udhu. Hii a'udhu kweli ni filu lazim, inatafsiriwa hivi ninajikinga, ikiwa hakuna be ya herufi ya jari mbele, ikiwa hakuna be ya taadia, ninajikinga au ninajilinda, ikiwa hakuna be ya taadia. Hapa kuna bau ya taadia tayari, hii be ya taadia imekifanya kitendo hichi cha audhu kiwe mutaadia. Sasa ukitafsiri ninajikinga, umekitafsiri lazim, inatakiwa ukitafsiri bitaadia, bitaadia ndio hapo tafsiri yako itakuwa sahihi. Kwa hivyo wanavyoni wameitafsiri hii, wametafsiri qul asta'idhu birabbil khalqi, asta'idhu birabbil khalqi. Sasa asta'idhu, alhamzatu wassin, watu wa lugha ya Kiarabu wanasema alhamzatu wassin wattau tadullu ala talabi. Unaona hiyo, wanavyoni walioitafsiri hii audhu kwa sababu imeingia albau harfu jari wudiat litadiyati alfi'li lazim, wameitafsiri asta'idhu atalabi, hapa anaomba Mtume. Hapa tafsiri sahihi, hapa anaomba Mtume, anamuomba Mola wa viumbe amlinde, sio anajikinga kwa Mola. Ukitafsiri namna hii kama ulivyotafsiri msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili, ukatafsiri sema ninajikinga kwa Mola wa viumbe. Kwa Mola. Hapa birabbil falaq bado hapajawe inatakiwa hapa birabbil falaq katika tafsiri yako, kwa sababu hii be ni ya kuifanya filu lazim iwe mutaaddi. Kwa hivyo inatakiwa hapa birabbil falaq pawe maf'ulun bihi, pawe maf'ulun bihi. Sasa ili pawe maf'ulun bihi hapa utatafsirije? Ndio wanavyuoni wakakuletea, wakakuwekea kitendo ambacho kinafanya hapa birabbil falaq pawe nini? Maf'ulun bihi. Wakamwambia qul asta'idhu birabbil falaq, sema ninamuomba Mola wa viumbe. Unaona tafsiri yangu, sema ninamuomba Mola wa viumbe anilinde. Hii ndiyo tafsiri sahihi, ninamuomba Mola wa viumbe. Sasa unaona nikitafsiri hivi tayari birabbil falaq pamekuwa nini? Maf'ulun bihi, kwa sababu hii albau harfu jari wudiat litadiyati alfi'li lazim, tayari hapa pamekuwa maf'ulun bihi. Sema ninamuomba Mola wa viumbe au Mola wa asubuhi anilinde min sharri ma khalaqa, na shari ya alivyoviumba vyote. Ndio tafsiri yake sahihi. Hii ndio tafsiri sahihi. Kwa hivyo kwa Kiarabu itatafsiriwa asta'id, qul kwa Kiarabu itatafsiriwa Qul asta'idhu bi rabbil falaq, ay qul asta'idhu bi rabbil khalq, au qul asta'idhu bi rabbis subh, sema ninamuomba Mola wa asubuhi anilinde, au sema ninamuomba Mola wa viumbe anilinde. Hiyo ndio tafsiri yake sahihi. Ay as'alu rabbal khalqi, qul as'alu. Unaona sasa tunazidi kufafanua kwa lugha ya Kiarabu. Qul as'alu rabbal khalqi, qul as'alu rabbal khalqi ay yu'idhani min sharri ma khalaq. Qul as'alu rabbal subhi, qul as'alu rabbas subhi ay yu'idhani. Ima utasiri qul as'alu rabbal, qul as'alu rabba subhi ay yu'idhani, au qul as'alu rabbal khalqi ay yu'idhani. Kwa Kiarabu inatafsiriwa hivyo. Sema ewe Mtume Muhammad, ninamuomba Mola wa viumbe anilinde. Au sema ewe Muhammad, sema ewe Mtume Muhammad, ninamuomba Mola wa asubuhi anilinde min sharri ma khalaq, na shari ya alivyoviumba vyote, sio shari ya wachawi tu, shari za vitu vyote anilinde. Min sharri ma khalaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin, ghasiqin ay al-layl idha waqaba idha adlama, na shari ya giza la usiku linapoingia. Na ninamuomba Mola wa viumbe anilinde na shari ya giza la usiku linapoingia. Wa min sharri nafathati fil uqad, na shari an-nafathat ya wachawi wenye kupuliza katika mafundo. Mungu anilinde na hawa wachawi wenye kupuliza katika mafundo. Wa min sharri nafathati, na shari ya wachawi wenye kupuliza fil uqad, katika mafundo. Wamefunga uzi au kamba mafundo 11. Alifungiwa mafundo 11. Amefunga huu Labid ibn al-Asam mafundo 11 katika kamba, basi akawa anayapuliza bishai'in yaqulu. Kuna kitu alikuwa anasema cha uchawi, kila akipuliza kuna kitu anasema cha uchawi, anasema kitu cha uchawi, maneno ya uchawi anayoyajua yeye mwenyewe. Anasema wa min sharri nafathati wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi anapotaka kuhusudu, anapohusudu kabisa, anamfanyia. Walhasadu tamanni zawali ni'amil ghairi, hasadi ni kutamani neema ya mtu mwingine imuondoke. Kwa hivyo unamloga ili neema imuondoke. Unamuona mtu Mungu amemjalia, amempa gari zuri, Pajero, unamhusudu Pajero, unamhusudu, unaloga lile gari lake linapinduka, inakuwa nyanga nyanga, umeloga. Unaona, hii ni hasadi, haifai kabisa. Na hii tumesema ni part 1, lakini tutaendelea na part 2 katika kuizungumzia surati An-Nas. Surati An-Nas tuanze mwanzo wake tu hapa. Manake surati An-Nas nayo ni hivi hivi kutafsiri yake. Qul a'udhu bi rabbin nas, nayo ni kama vile vile. Sema ninamuomba Mola wa watu anilinde. Sema ninamuomba, sio sema. Maana msahafu uliotafsiriwa kwa Kiswahili wametafsiri sema ninajikinga. Nasema sema ninajikinga au ninajilinda. Sema ninajikinga kwa Mola wa watu. Kwa Mola wa makosa kabisa. Ninajikinga kwa Mola wa watu, kwa Mola wa watu. Hapa bado hapajawa, Mwenyezi Mungu hajaiweka hii bei ya harfu ya jari bure tu, imewekwa kwa maana maalum. Hii bei ya harfu ya jari hii inakifanya kitendo hiki cha lazim kiwe mutaaddi. Sasa unapotafsiri sema ninajikinga kwa Mola wa watu, Hapa bado birabbi nnasi hapajawa mafuulu, inatakiwa birabbi nnasi pawe nini? Mafuul. Kwa hivyo hapo nako inatakiwa hivi, qul asta'idhu, qul asta'idhu birabbi nnas, ay as'alu, ay as'alu rabban nasi ay yu'idhani, ninamuomba Mola wa watu anilinde. Maliki nnas, mfalme wa watu. Maliki nnas, mfalme wa watu. Ilahi nnas, mwabudiwa wa watu. Ilahi nnas, mwabudiwa wa watu. Min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya mwenye alwaswasi, almuwaswisu, kutokana na shari ya shetani mwenye kutia wasiwasi. Alkhannas, alkhannas ay yarji'u wara idha dhukira Allah, mwenye kurejea nyuma anapotajwa Mwenyezi Mungu. Yani shetani anarejea nyuma pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu, lakini kama hatajwi Mwenyezi Mungu, shetani anakalia kwenye moyo, anauendesha moyo katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili shetani asikuendeshe katika kutenda madhambi, basi wewe fanya dhikri tu. Ukifanya dhikri, basi shetani hana power, shetani anarudi nyuma, anatoka kwenye moyo, anatoka kwenye moyo. Kwa hivyo moyo wako pale unasalimika, hautotenda madhambi. Mtu mwenye kufanya dhikri hatendi madhambi, kwa sababu shetani hakalii kwenye moyo. Lakini wewe maneno yako yote ni mpira, basi mpira, wala hufanyi dhikri, hufanyi dhikri, kazi yako ni mpira tu, basi maneno mpira tu, hufanyi dhikri, basi shetani anakalia kwenye moyo wako na anakuwa yeye ndiye anauendesha, yeye ndio dereva. Yani shetani anakuwa ndio dereva wa kuendesha moyo wako katika kutenda madhambi makubwa na madogo. Anakushawishi ukatende madhambi makubwa. Shetani akishakalia kwenye moyo, basi atakushawishi utende madhambi tu, hawezi akakushawishi utende mema. Na huyu shetani nani? Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Minal jinnati, shetani nani huyo? Shetani minal jinnati ni katika majini, wanasi na watu. Shetani na watu wengine, ule mtu anayempoteza mwenzake, anayempoteza mwenzake na yeye ni shetani. Kwa nini ameitwa shetani? Kwa sababu anamsaidia shetani katika kupoteza watu. Yule mtu anayemwamrisha mwenzake atende madhambi tayari anaitwa nini? Shetani, kwa sababu anamsaidia shetani Ibilisi kuwapoteza watu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum.